Na mtazamaji, tuendelee na taarifa hizi. Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa ameshikilia kwamba atakuwa kwenye debe mwaka 2027 kuwania urais. Wamalwa amepuuzilia mbali semi za waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuwa Rais William Ruto atakuwa rais hadi mwaka 2032. Wamalwa aidha amemtaka Rais Ruto kuwahusisha viongozi wote katika uzinduzi wa miradi ya maendeleo ili isilete dhana ya kuongozwa kisiasa.
DJ. Basi ningependa kumkaribisha kasisi wa kanisa. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana historia ya mtajo katika taifa letu. Kangina, mbunge mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega. Nyuma haya mawili muweze kuyaondoa. Bunyala ya Kati, Mheshimiwa Geoffrey Sikolia.
Juzi wakasahau kuita Oparanya, na kuna miradi wanakuja kufungua hapa, miradi mimi nilianzisha na Oparanya. Hii airport hapa mimi ndio nilifanya ground breaking na Oparanya. Tukaenda kule Kitale tukafanya ground breaking ile airstrip ya Kitale. Tumeanzisha universities hapa, kukiwemo university ya Alupe kule Busia, university ile ya Kaimosi kule Vihiga. Haya ni maendeleo tumefanya. Sasa hatutaki mambo ya maendeleo tuweke mipaka. Na mimi nimeona ndugu yangu Musalia anasema yeye ni number 3 akiwa prime minister. Ndugu yangu Weta anasema yeye number 3 akiwa speaker. Na inaonekana wanaridhika kuwa number 3. Sasa mimi nikiwa nyumbani leo natoa notice of intent 2027. Hiyo story ya 2032 na 2042 sisi hatupangwingwi. Wale wamepangwa hadi 2032 hiyo ni yao. Wale wamepangwa hadi 2042 hiyo ni yao. Sisi tutajipanga wenyewe. Na kama hawa jamaa wanamuogopa yule jamaa, mimi nawaambia watoe jam, mimi niko tayari. Sawa sawa.
Tukiachana na